Yapo makosa ambayo tusiyarasimishe kwa sababu eti Ulaya wanafanya, kwamba kwa sababu Ulaya wanafanya sisi tufanye. Au Yasini wewe kwa sababu leo unatakiwa uvae labda shati leusi ukikaa kwenye seti, kwa sababu umeona Ulaya wanavaa mashati meupe na unavaa shati leupe. Hatuwezi kuhalalisha makosa kwa sababu watu fulani wanafanya makosa. Ila wewe unatakiwa kuwa mfano wa watu wengine ambao wanafanya makosa waige kutoka kwako. Hata kama Ulaya wanafanya makosa, sio lazima John Mbisa naye afanye vile vile kwa sababu Ulaya wanafanya. Ila Ulaya anatakiwa kujifunza kwa Mbisa kwa sababu Mbisa hafanyi makosa. Halafu pia Ulaya sio kwamba kila kitu wanajua. Umenielewa vizuri? Tunakosea sisi kujifanyia kile tuna Ulaya, mbona Ulaya, mbona Ulaya? Hata wao wanakosea. Kuna vitu vingine inabidi sisi tufanye kwa uwezo wetu. Nao pengine watakuja kuiga kwetu kwa sababu ya kile ambacho tunakifanya. Tulifanya AFCON hapa. Hapakuwepo na makosa hata ya VAR, mpaka vyombo vikubwa barani Ulaya vilisifia AFCON kwa kusimamia VAR vizuri. Tofauti kabisa na ligi za Ulaya. Si tulisifiwa kwamba tumefanya, kwani tulifanyia Ulaya? Si tulifanyia hapa? Ivory Coast pale ndio ilifanyika. Lakini Ulaya alitusifia. Kwa hiyo vipo vitu hatupaswi kuvifananisha na Ulaya. Hata kama Ulaya wanafanya makosa, sio kwamba na sisi lazima tufanye kama wanavyofanya. Mbisa kafanya makosa, anapaswa kurekebisha makosa yake bila kujali kwamba Ulaya wanafanya makosa au hawafanyi makosa. Richard Dennis amefanya makosa, anapaswa kurekebisha makosa yake bila kujali kwamba Ulaya wanafanya hayo makosa au hawafanyi hayo makosa. Kwa wakati mwingine fanya kitu kwa ubora wako bila kujali kwamba fulani anafanya kitu, anafanya makosa au hafanyi makosa. Ukifanya kwa ubora wako, watu wata appreciate unachokifanya kwa sababu umefanya vizuri. Leo unaona anachofanya Djigui Diarra hapa. Ni ball player mzuri sana. Juma Kaseja alikuwa ball player lakini watu walikuwa hawamzungumzi. Umeelewa? Lakini leo amekuja Djigui Diarra, ndio watu ambao wanafuatilia mpira tangu zamani wanasema hiki anachokifanya Djigui Diarra, Kaseja alikuwa anafanya kwa sababu alimuona akiwa anafanya. Kwa hiyo kuna wakati fanya vitu vizuri, watu watakumbuka tu watu wa nyuma, watakufananisha wenyewe na watu wengine. Makosa ya kiuchezaji hata Ulaya yapo na hata Afrika yapo. Lakini pale unapopata nafasi ya kubarekebisha makosa yako ya kiuchezaji, yarekebishe makosa yako ili watu waje wajifunze kwako. Magolikipa wetu wanafanya makosa mengi, wanatakiwa kujirekebisha bila kujali kwamba Ulaya wanafanya hayo makosa au hawafanyi hayo makosa. Kwa kosa lako wewe au kosa la mtu wa Ulaya lisihalalishe wewe kuja kufanya kosa Tanzania. Yule wa Ulaya amefanya kosa, wewe fanya bora ili yule wa Ulaya aje ajifunze kwako. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.